Serikali ya Marekani imeamua kusitisha baadhi ya usafirishaji wa silaha muhimu kwa Ukraine, hatua iliyozua tahadhari kubwa Kyiv, huku ikionya kuwa hatua hiyo inaweza kudhoofisha uwezo wake wa kujilinda dhidi ya mashambulizi ya anga na kuimarisha mafanikio ya Russia katika uwanja wa vita. Ukraine imemwita kaimu balozi wa Marekani mjini Kyiv kueleza umuhimu wa msaada wa kijeshi kuendelea, ikionya kuwa kusitishwa kwa msaada huo kunaweza kuwapa Russia hamasa ya kuendeleza vita badala ya kutafuta amani. Kwa mujibu wa taarifa ya Reuters kutoka vyanzo vitatu vya kuaminika, Pentagon imeanza kusitisha misaada hiyo kutokana na wasiwasi wa kupungua kwa akiba ya silaha, ikiwa ni pamoja na makombora 30 ya ulinzi wa anga ya Patriot ambayo Ukraine imetegemea kuzuia makombora ya kasi ya juu ya Russia. Vifaa vingine vilivyoathirika na hatua hiyo ni pamoja na risasi 8,500 za mizinga ya milimita 155, makombora zaidi ya 250 ya GMLRS yenye usahihi wa hali ya juu na makombora 142 ya Hellfire. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imetoa taarifa ikisema kuwa nukuu, muda wowote wa kucheleweshwa au kusitishwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ni fursa ya mnyanyasaji kuendeleza vita na ugaidi, sio kutafuta amani. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imeeleza kuwa bado haijapokea taarifa rasmi kutoka Marekani kuhusu kusitishwa kwa usafirishaji huo na inatafuta ufafanuzi zaidi. Chanzo kimoja karibu na suala hilo nchini Ukraine kimesema kuwa hatua hiyo ni mshtuko mkubwa kabisa. Msemaji msaidizi wa Ikulu ya Marekani Anna Kelly amesema uamuzi huo umefanyika kwa kuzingatia maslahi ya Marekani kwanza, kufuatia tathmini ya Pentagon kuhusu usambazaji wa misaada wa kijeshi duniani kote. Nukuu, nguvu za kijeshi za Marekani hazina mashaka yoyote, muulizeni Iran, alisema, akimaanisha mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani kwenye vinu vya nyuklia vya Iran. Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte amesema kuwa ingawa Marekani ina wajibu wa kulinda akiba yake ya kijeshi, kwa sasa Ukraine haiwezi kujilinda bila msaada wa kila aina. Katika wiki za hivi karibuni, mashambulizi ya anga ya Russia yamesababisha vifo vya makumi ya watu huku vikosi vya Russia vikizidi kupata mafanikio katika mashariki mwa Ukraine ambapo wanadhibiti karibu asilimia 20 ya eneo la nchi hiyo. Tangu Rais wa Marekani Donald Trump alipoingia madarakani Januari, msimamo wa Marekani kuhusu Russia umeonekana kulegea, huku akisisitiza juhudi za kutafuta suluhisho la kidiplomasia na kutia shaka kuhusu kuendelea kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Wiki iliyopita Trump alisema anafikiria kuuza makombora zaidi ya Patriot kwa Ukraine baada ya kukutana na Rais Volodymyr Zelensky. Mbunge wa Ukraine katika kamati ya usalama wa taifa na ulinzi, Fedir Venislavskyi, amesema kuwa uamuzi huo ni mgumu sana kwetu. Naibu Waziri wa Ulinzi wa Marekani anayeshughulikia sera Elbridge Colby amesema serikali ya Marekani inaendelea kutathmini kwa makini na kubadilisha mikakati yake huku ikihakikisha inahifadhi uwezo wake wa kijeshi. Awali misaada ya kijeshi ya Ukraine ilisitishwa kwa muda mwezi Februari, kisha tena kwa muda mrefu zaidi mwezi Machi. Usafirishaji ulirejea kidogo kupitisha kwa msaada uliokuwa umeidhinishwa na serikali iliyopita, lakini mpaka sasa hakuna sera mpya iliyotangazwa. Kwa upande mwingine, Kremlin imepokea taarifa hiyo kwa furaha, ikisema vita vinaweza kuisha haraka endapo Ukraine haitapata msaada zaidi wa silaha, huku raia wa Kyiv wakionyesha hofu kubwa kuhusu mustakabali wao. Oksana Kurokina, wakili mwenye umri wa miaka 35, amesema kuwa tukiishiwa kabisa na ulinzi wa anga, nitalazimika kuhamia nje ya Kyiv kwa sababu ya usalama wangu unakuja kwanza. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata updates mbalimbali.